Namna ya kuomba. Tunaposema tunaomba au maombi ni kitu gani? Kuomba ni namna ya kuongea na Mungu ama namna ya kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukapata maandiko kitabu cha Luka ile sura ya 11 mstari wa kwanza na kuendelea. Wanafunzi wakamwambia, tufundishe jinsi ya kuomba. Wakasema, ombeni: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa nini aliwafundisha namna ya kusema ama kuomba Baba yetu uliye mbinguni? Kwa sababu katika maombi wapo mababa wengi wanaweza wakaombwa, lakini tukagundua ni lazima ili maombi ni lazima utoke mahali ulipo uende mahali pengine kwa namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kutoka mahali au lazima utoke katika mahali ulipo mahali pengine, maana yake unayemuomba ni lazima kwenye kuomba kuna ishara, unaomba unazungumzia mwilini. Tunaposema kwenda kuomba, maana yake unatoka katika ulimwengu wa nyama na damu unaingia katika ulimwengu wa roho. Ni lazima utoke mwilini uingie rohoni, kwa sababu unayemuomba unamuomba ni mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Unayemwomba ni mtu wa nini? Wa rohoni. Naomba ushike Biblia, tutakuwa nasomea pale maandiko ninapoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua pale Luka 11. Aliweka alama, nifungua nifuata huo uzi mwekundu. Luka 11:1 unaambia nasemaje? Yesu akaanza kumwambia tufundishe namna ya kuomba. Alikuwa anamaanisha nini?
Luka 11:1.
Luka 11:1.
Ikawa alipokuwa mahali fulani,
Ikawa alipokuwa mahali fulani, huyo ni Yesu alikuwa mahali fulani, ehe.
alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake
Mmoja katika wanafunzi wa Yesu
alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali
alimwambia, Bwana, tujifunze, tufundishe sisi jinsi ya kusali
kama vile Yohana
kama vile Yohana alivyofundisha wanafunzi wake.
wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni,
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe. Wameandika litakaswe.
Ehe.
Ufalme wako uje,
Ufalme wako uje,
mapenzi yako yatimizwe
mapenzi yako yatimizwe
hapa duniani kama huko mbinguni.
hapa duniani kama huko mbinguni.
Utupe siku kwa siku riziki,
Utupe siku kwa siku riziki,
utusamehe dhambi zetu,
utusamehe dhambi zetu,
kwa kuwa sisi nasi
kwa kuwa sisi nasi
tunamsamehe kila tumuitaye.
tunamsamehe kila tumuitaye. Endelea.
Nasi usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu.
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki
Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki
akamwendea usiku wa manane
akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu,
na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu,
nikopeshe mikate mitatu,
kwa sababu rafiki yangu amefika
kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu na mimi sina kitu, hatoka safari ya mbali,
atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka.
nami sina kitu cha kuweka.
Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani,
Na ule wa ndani hamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka.
mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake,
Nawaambia kwamba ijapokuwa haondoki, ampe kwa kuwa ni rafiki yake,
lakini kwa vile alivyoacha kumwomba, ataondoka na kumpa kadi ya haja yake.
alivyoacha kumwomba hapo ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni wanafunzi wake Yesu, walikuwa wanamwambia awafundishe jinsi ya kuomba, na akaambia hata Yohana aliwafundisha wanafunzi wake, lakini akaambia ombeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Kumbe kuna anayestahili kuombwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tukasema kuomba ni namna ya kuongea na Mungu.
Maombi ni jinsi ya kuzungumza na Mungu, namna ya kusogea na Mungu. Lakini huwezi kuongea na Mungu, ni lazima utoke mahali fulani kwenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, maana yake ni kutengeneza mazingira ya kuzungumza na yule unayemuomba. Maana yake ni lazima utoke mwilini uingie rohoni ili uzungumze na Baba yako wa mbinguni. Bwana Yesu ape sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unayemuomba sio mtu wa mwilini, ni mtu wa rohoni. Na unavyoviomba ni vya rohoni, si vya mwilini. Jambo unavyoomba vya rohoni, lakini baadaye vinajidhihirisha katika ulimwengu wa nyama na damu baada ya kupokea majibu ya kile ulichokiomba. Sijui kama unanielewa. Ni nini maana ya kuomba? Kuomba ni kutengeneza hoja zako bawe muombaji na anayeombwa. Ni lazima utengeneze hoja kwamba ninapoenda kuomba, namuomba nani? Naomba nini? Kwa nini naomba? Naombea wapi? Hata shetani anasema kuombewa. Ndio sababu anaenda kwa mganga, anatengeneza mazingira ya kuomba. Na mganga anamwambia mimi sina majibu, bali majibu tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yapo maombi yanayofanyika kwa njia nyingi, lakini ni lazima utengeneze madhabahu ya kuombea. Bwana Yesu ape sifa. Haleluya. Huwezi kuomba kama hujatengeneza hoja za kuomba. Huwezi kuomba kama hujatengeneza mazingira ya kuomba. Huwezi. Utaomba kama mtu anaimba nyimbo tu kawaida. Huna tofauti na mtu anaimba nyimbo au anapiga kelele. Maombi ni kutengeneza hoja zilizo nzito baina yako na unayemuomba. Maombi ni ngazi ya kukutoa daraja moja kwenda daraja jingine, ama viwango fulani kwenda viwango vingine katika ulimwengu wa roho, na baadaye itajidhihirisha katika ulimwengu wa wanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposema ni lazima utoke mahali ulipo na uende mahali pengine, maana yake ni lazima utoke mwilini na uingie rohoni. Sijui kama umenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni lazima utengeneze hoja nzito. Na maombi yamekuwa kama wimbo fulani. Watu wanahama makanisa kutoka kanisa kanisa kutoka kanisa kanisa kutafuta maombi, kwa sababu hawajui maana maombi, hawajui wanayemuomba, hawajui, hawajajenga hoja za kuzungumza na Mungu. Hata mimi naondoka kanisa nitaenda kwa Gwajima, nitaenda sio kwa mzee Upako, nitaenda sio kwa Kawe, kwa Mwamposa, kwa sababu nitaenda kwa Kuhani Musa, kwa sababu hawajui maana maombi. Lengo na madhumuni ya maombi ni kutengeneza hoja baina yako na Mungu na si na mwanadamu. Tukisoma kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa kwanza, mama mmoja alikuwa anaitwa, kulikuwa na mtu mmoja Elkana, alikuwa na wake wawili, alikuwa na Penina na Hana. Hana baada ya kwenye ndoa alipata watoto. Penina, Hana kupata mtoto. Hana akasota, akadhihakiwa vya kutosha. Hana alichokifanya, alitengeneza hoja zake na Mungu, alitengeneza mazungumzo na Mungu. Penina alikuwa anamcheka sababu alikuwa mwilini, alikuwa anaona amezaa. Hana ana watoto, akawa anamcheka, alikuwa mwilini. Bwana Yesu ape sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hana sana alipogundua, alihama mwilini akaingia rohoni. Maana yake alitengeneza kuja kama mwenzangu mimi ananicheka mwilini, yeye akatengeneza mazingira ya kuhama mwilini kuingia rohoni, akatengeneza hoja zake na Mungu.
Na hoja yake na Mungu aliyotengeneza Hana ni kuhakikisha kwamba mazungumzo yake na Mungu yataanzia rohoni na baadaye itadhihirisha mwilini. Sema amina. Alipotengeneza mahusiano yake na Mungu, alipotengeneza mazingira yake na Mungu katika ulimwengu wa roho, alihama mwilini. Alipoingia rohoni, ndio pale Mungu alidhihirisha na akampa mtoto Samueli, lakini kwa agano. Alipokuwa rohoni alimwambia Mungu, ukinipa mtoto tena ni wa kiume na si wa kike, nitakupa kutumikia maisha yake yote. Maana yake alikuwa anajenga mazingira yake rohoni. Alipopewa yule mtoto mwilini, akachukua kutoka rohoni, akapokea vya mwilini, vya rohoni vikaingia mwilini, na baadaye akaja akavitoa mwilini, akapeleka mwilini, akapeleka madhabahuni kwa ulimwengu wa wanadamu kuthibitisha na kudhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inawezekana kuna mambo unayoomba, kuna mafanikio unayotaka katika maisha au katika elimu au katika utumishi, lakini kwa sababu siku zako zote unaindipo mwilini, hujawahi kubadilisha go position kuingia rohoni, umeomba miaka mitatu minne hujapokea majibu ya kile unachokiomba. Haleluya, haleluya! Hujapokea kile unachokiomba. Ni lazima kuanzia leo ujifunze kuhama wakati unataka kuomba. Unajenga mazingira ya kuhama mwilini na kuingia rohoni. Utakaposema Baba yetu uliye mbinguni, maana yake unamuita Baba akiwa katika kiti chake cha enzi, na utapokea majibu ya kile unachokiomba. Hebu naomba fungua kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 25. Tutazame kupitia Mtume Paulo kwa Warumi.
Rumi
Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 26.
mstari. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu,
Kadhalika naye Roho hutusaidia nini?
udhaifu wetu,
Udhaifu wetu, ehe.
kwa maana hatujui kuomba jinsi,
Kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo,
lakini Roho mwenyewe
lakini Roho mwenyewe
hutuombea kwa kuugua kutamkwa.
hutuombea kwa kuugua na kutamkwa. Mungu akubariki. Biblia inasema kwa kuwa hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho hutusaidia. Umeelewa mpaka hapo? Kumbe tunapoomba tunaomba mwilini na tuombe wapi? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapoomba mwilini, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba tena na kwa kuugua, kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Bwana Yesu ape sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwamba wengi hawajibu maombi yao kwa sababu hawaombi kwa kanuni za Mungu. Bwana Yesu ape sifa. Haleluya. Tena umesikia mwanangu? Wengi hatujui maombi kwa sababu hatuombi kwa kanuni za nani? Tunaomba kwa kanuni za mwilini. Kanuni za Mungu ni kuindipo rohoni, kutoka mwilini na uingie rohoni. Ndio kanuni za Mungu. Tito, najua leo utajifunza namna ya kuomba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana mwanangu unaomba, lakini kumbe unaomba visivyo. Yawezekana majibu unayopokea ni Roho Mtakatifu anakuombea, kwa sababu anaomba mpaka kwa kuugua. Kwa nini? Kwa sababu wewe huombi. Kumbe Mungu ana kanuni zake za kuombwa. Kanuni namba 1, ni lazima kwanza ujue maombi ni nini. Kanuni namba 2, kwa nini unaomba? Namba 3, unamwomba nani? Namba 4, unaombea wapi? Bwana Yesu ape sifa. Bwana Yesu ape sifa. Namba 5, nani anayekujibu maombi yako? Kanuni ziko ngapi? Lakini namba 6, ni lazima utengeneze mazingira ya maombi yako. Maana kuna mazingira, unaombea wapi? Maombi yako unaombea wapi? Je, Unaombea mwilini au unaombea rohoni? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo katika maombi ni lazima tujifunze taratibu za kumwomba na kanuni za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni lazima ujifunze kanuni za Mungu ili ujibu maombi yako unayoomba. Twende tumalizie. Soma Mathayo 6:5-8. Mathayo 6 ule mstari wa 5 hadi wa 8.
Tena msalipo msiwe kama wanafiki,
Tena msalipo msiwe kama wanafiki. Kumbe kwenye kusali unaweza ukafanya maombi kama mnafiki. Ehe.
kwa maana wao wapenda kusali
Soma vizuri mtumishi.
hali wamesimama katika masinagogi
Kwa maana hao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi. Ehe.
na katika pembe za njia,
Na katika pembe za njia
ili waonekane na watu.
ili waonekane na watu.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amini nawaambia, wameshapata zawadi yao, thawabu yao.
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako
Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha siri,
na ukisha kufunga mlango,
na ukisha kufunga mlango,
usali mbele za Baba yako,
usali mbele za Baba yako,
na Baba yako aonaye sirini atakujaza.
na Baba yako anaye sirini atakujaza. Umemaliza mstari wa 8 mwisho.
7. Nanyi mkiwa katika kusali,
Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
msipayuke payuke kama watu wa mataifa, kwa maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao mengi.
kwa maana wadhani ya kuwa watasikia kwa sababu ya maneno yao.
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua muyahitaji kabla ninyi hamjaomba.
Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua myaombayo kabla ninyi hamjaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho unapoomba, ingia chumba chako cha siri. Hivi tunaposema chumba cha siri maana yake nini? Ni kutoka ulimwengu unaoonekana na kuingia ulimwengu usioonekana. Unapoingia ulimwengu usioonekana, maana yake katika maombi yako umesema funga malango yako. Unapoingia ulimwengu usioonekana, maana yake hakuna anayekuona wakati katika ulimwengu wa roho unapoomba. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukaambiwa kabla hujaomba, baba yako wa sirini alishajua na ameshakupa unachokiomba. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unapokuwa katika chumba chako cha siri, unachokifanya mahali pale, kanisa usikize kwa makini. Maana yake ni mazungumzo yako na Mungu. Maombi ni mazungumzo baina yako na Mungu katika chumba chako cha siri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuwa katika chumba chako cha siri, unapofanya maombi, unatakiwa usujudu yule unayemuomba, umsujudie unayemuomba. Unapokaa katika chumba chako cha siri, muda wako mwingi uwe na mazungumzo na Mungu. Unachozungumza unakitaka kitu gani? Sasa nimekuambia kwa nini watu wengi hawajibiwi? Kwa sababu watu wamegeuza maombi kuwa wimbo, na wengi wamemaliza makanisa kutafuta maombi kwa sababu ya ufahamu mdogo wa kutokujua maana ya maombi ni kitu gani, wa kutokujua unayemwomba ni nani, wa kutokujua unapoanza maombi watakao na partition ngapi. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima utambue unayemwomba ni nani. Napomalizia, kuanzia leo jifunze kwamba unapoomba lazima ufuate kanuni za Mungu ndio upate kujibu maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ufuate kanuni za Mungu, na ni lazima uame sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni lazima uame mwilini kwenda rohoni ili kuzungumza na Baba yako wa mbinguni. Simama juu, nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno la jioni ya leo. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya neno la jioni ya leo, ambapo Roho Mtakatifu umetufundisha namna ya kuomba, lakini pia umetufundisha maana ya maombi, lakini pia umetufundisha jinsi ya kuomba. Kumbe maombi ni kutengeneza mahali pa kuomba na kutengeneza mazingira kutoka mwilini na kuingia rohoni, lakini pia kufuata kanuni zako. Baba, libariki neno hili na tunakushukuru sababu Roho Mtakatifu ametufundisha jinsi ya kuomba. Naomba ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa nashukuru. Amen.